Coming up with Prophetic Embassy Church of All Nations.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi namuinua.
Siku ya leo nitakufundisha kuhusu breaking evil chains. Bwana Yesu asifiwe. Kuvunja minyororo ya uovu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna minyororo ya uovu ambayo hutawala juu ya maisha ya mtu. Ile minyororo huwa inafunga maisha ya mtu. Ni minyororo ya uovu. Yaani ni mambo ambayo inafanyika. It is a chain man. It is a man under a chain. It is a man under captivity. We need to pray today because God Almighty is about to do something today. Hallelujah. Mungu anaenda kuachilia mtu siku ya leo aliyefungwa na anaenda kuwa huru katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuende katika kitabu cha Isaia. Isaia, nataka tuende katika kitabu cha Isaia 58 verse 6 na Mungu amani atakubariki. Thank you. Isaia 58 verse 6.
Isaia 58 verse 6 inasema, je, saumu mliyoichagua siyo ya namna hii?
Aha. Yaani Mungu alikuwa anaongea, kuna saumu watu wanafunga, lakini ile saumu, yani mfungo ambao kama unataka kujua kuhusu kufunga, hii ndio kitabu, the best book in the whole Bible about fasting. Are you hearing me? It's the best book to read from verse 1 up to the end. Are you hearing me? If you are a person for fasting, that is one of the most scripted about fasting. So, soma. Je, Mungu ndiye anaongea. Watu wanafunga saumu zao pale juu, lakini Mungu anaongea kuhusu saumu ambayo anaipenda. Isaiah 58 verse 6. Aha.
Isaia 58 verse 6 inasema, je, saumu mliyoichagua siyo ya namna hii?
Yes. Saumu mlioichagua sio namna hii.
Kufungua vifungo vya uovu,
Kufungua vifungo za uovu. Hebu soma na Kizungu, hiyo ni nini?
to loosen the bands of wickedness,
To loose the bonds, the chains of wickedness. Hallelujah. Kuna vifungo za maovu, za uovu ambao watu wanawekwa ndani yake. Aha.
kuzilegeza kamba za nira,
Kuzilegeza kamba za nira. Ndio kwamba today the service is about breaking evil chains. Mungu anasema mnapofunga, legeza vifungo vya nira. Aha.
kuwaacha huru walioonewa.
Na kuacha huru watu walioonewa. Kwa hivyo number one, kitu cha kufungulisha ni kufungulisha kitu cha kwanza, kufungulisha ya nira, minyororo ambayo inafunga watu. Jinsi watu unaona wakiwa wamefungwa ndani ya prison. Ukienda ndani ya prison kuna watu utapata kuambia jambo hili sikufanya, watu walisema nilifanya, lakini walifungwa na jaji, waliingia ndani ya vifungo. Watu wale wameonewa, wako ndani ya minyororo. Hallelujah. Praise be to the name of the Lord. Hallelujah. Let's go to the book of Jeremiah 40 verse 1. It doesn't matter how great you are. You can be under a chain if you're not careful. Nabii Jeremiah alijipata akiwa nabii lakini ako ndani ya kifungo cha minyororo. Jeremiah 40 verse 1. Msomaji soma.
Jeremiah 40 verse 1 inasema, neno hili ndilo lililomjia Yeremia
Yes. Neno hili ndilo lilimjia Jeremiah kutoka kwa Bwana
kutoka kwa Bwana baada wakati wa Nebukadreza
wakati wa Nebukadneza.
amiri wa askari walinzi walipomwacha aende zake toka Rama,
Aha. Walipomwacha aende zake toka Rama
baada ya kumchukua hali ya kufungwa minyororo
baada ya kumtoa akiwa hali ya kufungwa minyororo.
pamoja na wafungwa wote wa Yerusalemu na Yuda.
Watu wote wa Jerusalem walikuwa wamewekwa ndani ya minyororo. Watu wa Mungu walikuwa wamewekwa ndani ya minyororo. They were under captivity. Walikuwa wamewekwa ndani ya minyororo. Jeremiah mwenyewe nabii wa Bwana alikuwa ndani ya minyororo. Ndio ninakwambia Siku ya leo lazima watu wa Mungu tuombe siku ya leo ya kwamba hata nyinyi mtaachiliwa. Kama watu wa Jerusalem waliachiliwa, hata wewe utaachiliwa. Inua mkono wako mahali ulipo, sema kama wao waliachiliwa, mimi na nyumba yangu tutaachiliwa kwa jina la Yesu. Tutaachiliwa kwa jina la Yesu. Hallelujah. Jeremiah 52 verse 14. Mtu ambaye Jeremiah 51, is it 52 verse 14? 52 verse 14. Mtu ambaye ako ndani ya minyororo hupitia shida. Can you read 51 14? My mind is clicking 51 14.
Jeremiah 51 verse 14 inasema, Bwana wa majeshi ameapa kwa nafsi yake.
Aha. Bwana wa majeshi. Now go to 52. Aha.
52 verse 14, verse 51 verse chapter 51 verse 14 inasema, Bwana wa majeshi ameapa kwa nafsi yake
Aha. Bwana wa majeshi ameapa kwa nafsi yake akisema,
akisema, hakika nitakujaza watu,
hakika
nitakujaza watu
nitakujaza watu kama nzige,
kama nzige, nao watapiga kelele juu yako.
nao watapiga kelele juu yako.
Verse 15 inasema, ameiumba dunia kwa uweza wake,
Aha. Ameiumba dunia kwa uweza wake,
ameuthibitisha ulimwengu kwa hekima yake,
ameudhibitisha ulimwengu kwa hekima yake.
na ufahamu wake umezitandika mbingu.
Haleluya! Hakuna jambo Mungu haliwezi. Anasema wale watu watawakusanya, wale watu ambao ni wake Mungu huwa anawakusanya. Ndio nikakwambia siku ya leo, haijalishi uko wapi, leo nakuombea Mungu akuite mahali ulipo. Mungu akuite mahali ulipo, haijalishi ni wapi umewekwa, lakini Bwana akufungue. Haleluya. Psalm 105 verse 17.
Psalm 105 verse 17
Yes.
inasema hivi, alimpeleka mtu mbele yao.
Joseph, the anointed man, pia yeye alikuwa ndani ya minyororo. A chain man cannot do anything because he might have power, lakini ako ndani ya kifungo. Ako kifungo cha ngono, ako kifungo cha ulevi, ako kifungo cha unajisi, cha ushirikina, cha maovu. He is under a chain of captivity. Aha, alipeleka mtu mbele yao.
Yusufu aliuzwa utumwani.
Yusufu akauzwa utumwani.
Verse 18 inasema, walimuumiza miguu yake kwa pingu,
Yes. Haleluya. Walimuumiza miguu yake kwa pingu,
akatiwa katika minyororo ya chuma,
akatiwa katika minyororo ya chuma,
hata wakati wa kuwadia neno lake.
hata wakati wa kuadia neno lake.
Ahadi ya Bwana ilimjaribu.
Ninakuombea kuanzia siku ya leo, neno la Bwana hata wewe likujilie. Sijui unapitia hali gani saa hii. Kuna minyororo ya shida, kuna minyororo ya kazi, kuna minyororo ya vifungo. Neno la Bwana lisimame juu yako, neno la Bwana lisimame juu yako. Ile minyororo iliyowekwa na ndugu zake ilikuwa ni ya kuzuia maisha yake, lakini kulikuja kujiliwa kwa neno la Bwana. Na mimi nakuombea siku ya leo, inua tu mkono wako mwambie Bwana, jidhihirishe siku ya leo, neno lako juu ya maisha. Kama kuna minyororo, kama kuna minyororo inatawala, Bwana Yesu akaondoe, Bwana Yesu akaondoe, Bwana Yesu akaondoe. Kama kuna minyororo inatawala siku ya leo, Bwana Yesu akuondolee, Bwana Yesu akuondolee, Bwana Yesu akuondolee. Haleluya. Wana wa Israeli pia walikuwa ndani ya kifungo. Twende Leviticus 26 verse 13. Hallelujah. They were a chosen people of God. They were a carrier. There was a chain. There was a demonic chain. The chain was tying them. Though they had power, they had a powerful God. Walikuwa wamewekwa ndani ya vifungo na Farao. Walikuwa wamewekwa ndani ya minyororo na Farao. Though they had a powerful God. Hata kama walikuwa na Mungu ana nguvu, walikuwa ndani ya kifungo. Mtu ambaye ako ndani ya kifungo, hata jaribu namna gani, hawezi akatoka mahali alipo. When you are under a chain, you cannot come out until the chains are broken.
Leviticus 26 verse 13 inasema, mimi ndimi Bwana Mungu wenu niliyewaleta mtoke katika nchi ya Misri,
Yes. I am the Lord, thy God. I brought you from the land of Egypt so that you could not be their slaves.
ili msiwe watumwa wao. Nami nimevunja miti ya kongwa lenu.
And I broken thy yokes. Hallelujah. Ninakuombea siku ya leo, kila nira imekuzuia Inua mikono yako siku ya leo, ivunjike kwa jina la Yesu Kristo. Maisha yako kuna roho inakuzuilia, kuna minyororo imekufunga, kuna Mungu huwa anafungua, kuna Mungu huwa anafungua, kuna Mungu huwa anafungua, kuna Mungu huwa anafungua, kuna Mungu huwa anafungua. Haleluya. Akawaambia niliwavunjia. Haleluya. Hakuna minyororo ilikuwa inaonekana kichwani mwao. But there was a chain in their life. There was a chain of limitation. The Bible says in Exodus, wakajengea Farao miji. Haleluya. Wakajengea Farao miji. Manake wao walikuwa ndani ya utumwa. Wakajengea Farao miji. Umeishi kununua madawa every night. Kataa kwa jina la Yesu. Kataa kwa jina la Yesu. Umekaa maisha ya shida, maisha ya jambo lile. Kataa kwa jina la Yesu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. The one they chained, their God came to rescue them. Hallelujah. Let's go to the book of Acts 12 and we find Apostle Peter. Apostle Peter was also in chain. He was also in chain. But the church of God prayed that he came out of the chain. That's the word of God in Acts 12 verse 6. When the church prays, chains are broken. Chains are broken. There is a power of personal prayer, but there is also power of corporate prayer. Corporate prayer is like the prayer we are having now. It's called corporate stroke unity prayer. And that prayer could not be done by any person. Apostle Peter alikuwa anajiombea, lakini hiyo maombi haikumtoa gerezani. But the Bible says, kanisa likaomba, likaomba, likaona jinsi tunaomba haistahili hivyo. Kanisa likaanza kuomba kwa juhudi. Soma kuanzia mstari wa 6.
Acts 12 verse 6 inasema,
Tuanzie mstari wa pili ndio watu wapatanishe vizuri.
verse 2 inasema, akamua Yakobo ndugu yake Yohana
Yes. Akamuua Yakobo. He was not a joking king. James, the disciple that used to stay with Jesus, was slaughtered by the Herod.
kwa upanga, na akiona ya kuwa imempendeza Wayahudi,
By sword. When he saw that the Jew are very happy,
akaendelea akamshika na Petro.
he went and stretched forth and arrested the Peter.
Siku hizo zilikuwa ni siku za mikate isiyochachwa.
It was during the Passover festival when he arrested this man.
Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwake vikosi vinne vya askari wanne wanne
He put great people to guard this man.
wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu.
Yes. He wanted after the Passover to go and finish the man.
Basi Petro akalindwa gerezani,
And Petro was in prison.
nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi.
Are you hearing? Kanisa likaomba na mchezo. Linakuja ushirika wa leo, ushirika wa kesho, ushirika mwingine. Petro hakufunguliwa. Biblia inasema kanisa likaitisha maombi ya juhudi. Haleluya. Ninakuombea roho ya kuomba bila kukoma. Nikawafundisha siku ile nyingine ya kwamba Farao akaambia Musa, watu hawa wanaweza abudu lakini wasiabudu sana. The Bible says kanisa likaabudu zaidi, wakaomba kwa juhudi. Wakaomba kwa juhudi. They earnestly prayed. Kama unataka nira zivunjike kwako, lazima uombe maombi ya juhudi. Mungu wetu huyeyusha milima, watu wa Mungu. Na ninajua leo anaenda kuyeyusha hiyo minyororo. Our God melts mountain. Isaiah 64 verse 1. Nabii Isaia akaona watu wamefungwa. Hadi hilo siku akaomba, akamwambia Bwana, angalau Bwana ungeshuka na wacha milima iweze kutetemeka na kuyeyuka. Ninaomba siku ya leo kuna watu walijiona wakiwa ndani ya msitu, wakiwa wanazunguka, wamefungwa kule ndani. Naomba leo chochote kimefungwa kikaachiliwa kwa jina la Yesu Kristo, kikaachiliwa kwa jina la Yesu. Isaiah 64 verse 1.
Isaiah 64 verse 1 inasema, laiti ungepasua mbingu
Yes. Laiti Bwana ungepasua mbingu na kushuka
na kushuka, ili milima itetemeke mbele zako.
ili milima itetemeke mbele yako.
Inasema, kama vile moto uchomapo vichaka na moto uchemshapo maji, ili kuwajulisha adui zako jina lako, mataifa watetemeke mbele zako.
Aha. Aha. Yes. Aha. Na kuombea siku ya leo, huyu Mungu wetu Anayeyusha milima. Ni nini hiyo minyororo imekufunga? Naomba siku ya leo ikayeyuke kwa jina la Yesu Kristo, ikayeyuke kwa jina la Yesu, ikayeyuke kwa jina la Yesu, ikayeyuke kwa jina la